Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Familia ya kijana aliyeuawa wakati wa purukushani zilizozuka mjini Thika hapo jana sasa inadai haki kwa mauaji yake. Wakizungumza nyumbani kwao eneo la Kamenu, familia ya David Nduati inasema maisha ya mwana wao aliyekuwa mhudumu wa bodaboda baada ya kukamilisha masomo yake ya kidato cha nne hakuwa na hatia yoyote. Sasa wanataka idara ya usalama kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo na walio na hatia kuadhibiwa.
Tungetaka tu justice, hakuna kitu ingine, kwa sababu mtu sio mnyama na hakuna kitu ya mtu ameiba na alikuwa tu anajitafutia. Tungetaka tu serikali, kama justice inaweza patikana, tunaweza furahia.
Sisi tumelelewa na mama yetu peke yetu. Babangu alituacha tukiwa wadogo, na bradhangu yule mkubwa ametulea kwa njia ya kuelewana bila kugombana, kushikanilia mtu na mwingine hadi tusimame tukisaidia mama yetu.